Ama kuna labda mko na barua yangu nilisema, lakini nilisema ujiandikishe.
Jiandikishe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kujiandikisha ni sasa kujua wewe ni kiongozi. It's okay. But umekataa kujiandikisha. So now how unataka nani aandikishe jina lako ijulikane wewe ni kiongozi? Na wewe mwenyewe umekataa. Unafanya nini Paul? David. Mliweka wapi hilo box?
Ni box ile refu, enda ile box refu.
Enda angalia kwa hiyo. Okay, Samia, iko karibu na mahali wanaweka maji, kitu ya maji ya box mrefu hivi. So Jesus anataka kujua opinion kama hawa wako na the same opinion na watu. Na if they share the same opinion, nini kinaendelea? Kama wewe ni kiongozi wa Israeli, na bado nazungumza kama watu wengine, raia wa Israeli sio wa Israeli. Sasa hatujui, you don't know. There's no need. Nimekuambia jiandikishe kama kiongozi, umekataa kujiandikisha. Na bado unadai ya kwamba wewe ni kiongozi, bishop hataki. Kwa hivyo kama hukujiandikisha, basi uliendaga hivyo. Kesho ni siku ya mwisho. Na mtajua kesho. Ndivyo. Na nimeongeza. How can I request ya kwamba viongozi mtoe shilingi 500 za dharura,
No, oh yeah.
za dharura, na nimepeana nikasema kwamba viongozi mtoe shilingi 500 za dharura, tuone vile kanisa liko. After 3 days Waisraeli wote hawajatoa more than 10,000. Hata 3,000 ilikuwa hazijafika 3 days. Na nilitaka 20,200 leaders. So we raised 600. Then mnaniambia nyinyi viongozi. The entire church. Hata saa hii nika reduce number, nikasema kila county inifikishie viongozi 50. Na hivi kweli mmefika. Lakini nimeongeza ifike 100. Mpaka wale hakuna county imefika hata watu 70. Sehemu nzima. Na ni viongozi. Mke wako ni kiongozi, karani yako ni kiongozi, kesha ni kiongozi. Hamujafikisha. So what kind of church do you think really nyinyi mko kama viongozi if you have refused yourself? Opinion ya watu sorry. Opinion ya watu ni muhimu sana, inaweza kuaffect image ya kanisa, image ya watu inaweza kuaffect the image ya kanisa, inaweza kuaffect image ya dunia ya kanisa. Lakini affecting image haitabadilisha Israeli. Hata ukatae kutambua Israeli, Israeli ipo. Hata ukatae kujitambua si kiongozi, Israeli ipo. Bwana asifiwe.
Amen.
So there is an understanding that people wana understand, vile wana understand, na kuna the reality. The reality ni kwamba we can strongly say African National Church haina qualified leaders. From that registration, hamujakuwa prepared, you have not been called. Wengi katika Israeli viongozi hawajaitwa, Kristo hajawaita. Tumejipa mamlaka ama tumechukua mamlaka ambayo si yetu. We are in the wrong place. If you know you are in the wrong place, because in the church there are two people who work for the church. One is an appointee of Jesus Christ, and he himself follows Christ. Number two is a self-appointed, self-appointee. You appoint yourself to follow, to pretend to follow Christ in the church of Christ. And that's why utateta mambo kama uko hapa na wakati tunataka mambo ya askofu mkuu ama ya mambo ya kanisa, wewe ndio wa kwanza kuteta, ujue kuna kasoro katika imani yako. Kama wewe ni wa kwanza wanaposikia ripoti tusaidie kanisa, wewe ni wa kwanza kuhisi uchungu wa ndani, kuna kasoro kwa imani yako. Tunapojitokeza tusaidie mtu mwingine, Wewe ndio wa kwanza